Ai. Sasa hizi simu za nyumbani mimi sijaizipenda. Sasa mama mtoto anataka kuniambia nini? Hello? Hey. Ni aje mama Fei? Faith anaendeleaje? Oh, hiyo ni poa. Okay, pia sisi huku Mombasa tumetulia tu, hali tu. Hey, pia mimi ni kukumiss tu. Wapo watoto wanaendelea vyema. Okay, sasa nikuulize. Nyinyi mkiamka tu asubuhi ni kazi yenu ni kupikia tu wanaume. Oh, sijui kitu fulani imekosekana, fulani imekosekana. Wewe mnafikiria sisi huwa wanatoa wapi pesa? Na wewe unajua tu vizuri saa hii mimi sifanyi kazi. Unanipikia, unaanza kunihesabia ati vitu zote za nyumba zimeisha. Unaanza kuniambia ati kila kitu imeisha kwa nyumba. Mtoto ni mgonjwa. Sasa unatarajia mimi natoa wapi saa hii pesa? Hata unauliza tu mtu unaendelea, unaweza kuwa na kitu. Si hatu kwanza tu kunapikia tu mwanaume, hata kama mimi ni mwanaume wako, si hata kunipikia tu na kuanza kunihesabia vitu zenye ziko kwa nyumba. Ai. Kuna vitu zingine hata kama bado sasa bado tu ya 10 bob unanipikia tu mtoto mgonjwa nikutumie pesa umnunulie pana. Bado tu ya 10 bob peke yake tu hizi pesa yenye nakutumia unafanyia nini? Wewe kazi yako ni kukula tu vizuri. Au yaani hauwezi fikiria. Kama mimi nimekutumia pesa ati hiyo ujipange, kuna pesa nyingine za emergency unaweka. Sasa tunakula tu pesa zote, ati kila kitu kipatikana ndio utapikia mwanaume tu. Sasa pesa tu hapana tutua. Hata unafanya watu wananicheka huku sana. Eh. Sasa ati nakukombanisha, mimi nakuchenga. Unajua sasa upande wenu mtu akianza kuwapatia ushauri, mnaona ati yeye ni anakosea, anamkosea. Mimi nilikuwa nakutumia pesa, wewe nakutumia pesa. Last 2 week hii tu nimekutumia 5,000. Nikakwambia hizo pesa ukae nazo, but ujue mimi saa hii kazi imesimamishwa kwa juu ya corona. Sasa hivi unanipigia mtoto ni mgonjwa ni ati anahitaji panado. Panado pesa ngapi ati ya 10 bob tutakuwa. Sasa 10 bob nitatumaje kwa M-Pesa pia wewe? Pia wewe angalia tu kitu kama hiyo. Mambo ya kula tu masinya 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 na samaki hizo vitu wewe anza kufikiria kama pipi. Wache mambo ya pesa yenye unapata kutengeneza nywele sijui nini. Unatengenezaje nywele na mimi niko mbali? Unataka nani akuone na mimi niko mbali? Okay, ni sawa. Haina shida. Sasa wewe mwenyewe unataka kuona venye utapata hiyo Panadol. Sasa utaona aje? We, wache hiyo mchezo. Ati kuna wanaume huko nje wako willing kunilishia family. Sasa umeanza kuongea kitu gani hiyo? Okay, fanya hivi. Wewe achana hiyo story. Nataka kukutumia saa 2,000 niko nazo. Nataka kukutumia 2,000. Wachana hiyo maneno yako. Nataka kukutumia 2,000 but uweke mzuri yeye. Na kutumia tu saa 2,000. Na kutumia tu saa 2,000. Haya, angalia kwa simu yako. Message imeingia. Hizo ni pesa, enda ununulie mtoto Panadol. Okay, ni sawa. Mimi nakupenda sana. Kwa sababu ukiniambia hiyo maneno ati wewe sijui nani atanilindia sasa, kama ati kama mimi sitaki kulinda familia yangu mtu atanilindia. Hiyo vitu achana nayo. Wewe ukijua tu venye ukijua tu venye mimi nakupenda hata huwezi. Unajua hata wewe sasa ukikula tu hata wewe ukimeza pilipili ndio mimi nitafeel uchungu. Na mimi hata mimi nikilamba sukari wewe ndio utasikia utamu wa sukari. Na nikilamba asali wewe ndio utahisi. But ukilamba chumvi mimi ndio mwenye nitafeel. Si mimi nakupenda tu kabisa. Tena sana. Ni sawa Mama Fei. But usikuwa ukiniambia kitu kama hiyo.
Okay, nimekusamea. Haya sawa. Haya sawa. Wakati mwema. Yaani mwanaume ukikosa tu pesa, maisha yako itakuwa imeharibika. Ukikosa tu pesa as a man, hakuna siku yenye utapendwa na mwanamke huku nje. Kumbe babu yangu aliniambia ukweli. Saa hii mapenzi ya saa hii ni token. Pesa zikiisha, kama huna pesa inaanza kufanya tu ting ting. Sasa wewe ananiambia aje? Bora uhai.